Huku mataifa yakiadhimisha siku ya amani ulimwenguni, jamii za eneo la Kipini Magharibi, kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti Tana River wanaadhimisha miaka 10 ya amani baada ya vita vya kijamii vilivyotokea eneo hilo kati ya mwaka 2012 2013. Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na mzee wa baraza la wazee la Gasa Jilo Kokani, wakazi wanasema walijifunza kutokana na hasara waliopata baada ya mkasa huo uliopelekea vifo na maziko ya halaiki. Wakisema hayo kwenye hafla iliyofanyika katika kijiji cha Mwanamuma eneo la Tana Delta, wakazi hao sasa wanakiri kuwa kupitia juhudi za shirika la Msalaba Mwekundu, jamii zilirithiana na kuanza kuoana na kushirikiana kwa pamoja kudumisha amani. Hata hivyo, wanasema kukosekana kwa taratibu za utumizi wa mto Tana ndicho chanzo cha kuzuka kwa mizozo hiyo ya kijamii.
Tumeshukuru sana hizo juhudi za Red Cross, na mpaka sasa matokeo ni kwamba jamii mbili tumekaa pamoja vizuri, hata ile vikwazo vya kutoana vimeondoshwa, na juhudi hizi tunaomba kwamba ziendelee, tunaendelea kuzidumisha.
Sisi tumekuja pamoja tukasema, tukaulizana nani katika hii vita alipata faida angalau akajenga ghorofa moja, ikakosekana. Sasa tukasema hii ni kitu haina maana, wacha tuzike kaburi la kusahau, tuje pamoja kama zamani, tuishirikishe sisi kama zamani, tukae pamoja. Mpaka saa hii tumeshirikiana kama zamani, tunafanya wamama pamoja, wa vijana wetu pia wanafanya pamoja, tukaona faida yetu, matunda yetu. Mwaka huu tulivuna chakula, si kama mwanzo. Ndio tukaona sisi tukae pamoja, tufanye mkutano za amani, ili tuombe serikali tuje tufanye sherehe ya amani kubwa ambayo kwamba serikali kila mahali watuone.
I celebrate this day today in a very special way because without peace, so many things will be delayed. Like during that time, students or children could not access their learning areas. Like schools were closed, so many things were hampered. Even service delivery, the government could not do or deliver any service at that time due to lack of peace. Without peace, nothing can be done. I urge my colleague youths not to be used in any way to cause chaos and conflict within communities living here in Delta.
Aidha, Kokani ameitaka serikali na wadau wengine kutafuta mbinu za kurejesha maji ya mto Tana katika mkondo wake wa zamani ama kuchimba mabwawa kama njia mbadala.
Na kitu ambacho mimi kama kiongozi wa jamii natambua na ndio tunang'ang'ania katika juhudi za kuweka amani ni huu mto Tana huu ambao leo hapa tulipo tuko kijiji cha Mwanamuma na kila mtu amevuka na mguu ako ng'ambo ya pili. Mto ambao ni mto asili wa Tana River unatumiwa vibaya, ndio kiwango cha kwamba umeharibika mpaka inawafanya watu kuwa na hii mizozo ya kikabila. Lakini lau kama huu mto, zile jitihada za wazee wanazoongea na ile taaluma ambao wako nayo, serikali wangeunga mkono huu mto urudi mahali pake pa kawaida. Sasa hii mto kule umehamia ni kilomita 10 kuanzia hapa, na sisi tuna miundo misingi yetu ambayo iko established hapa kwa mto asili kama mashule, misikiti na hali kadhalika, na itakuwa vigumu watu kufuata mto kule uliko waende wapate maji ya maslahi yao, itakuwa vigumu. Ni afadhali mto urudi pahali pake.
Dennis Maithia, Chamwanamuma, Tana Delta, kaunti ya Tana River.